Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Na taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia kutoka Mandera zinaarifu kuwa takriban maafisa 8 wa polisi wameuawa huku wengine 6 wakiendelea kuuguza majeraha katika hospitali kuu ya Mandera. Ni shambulizi ambalo linatuhumiwa kutekelezwa na kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab, huku kukiwa na visa kadhaa vilivyotekelezwa katika mwezi huu wa Mei pekee. Mwanahabari Hussein Mohamed anatuelezea zaidi kuhusu mashambulizi katika kaunti ya Mandera.
Kwa muda umekuwa ni mvutano kati ya jamii mbili zinazozozana katika kaunti ya Mandera na hatima yake kusalia ni maafa kwa wengi. Lakini la hivi majuzi lilishuhudia maafisa wa polisi kushambuliwa. Inadaiwa maafisa wa polisi hao kutoka vitengo vya utawala na ile ya kawaida walifumaniwa na kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab. Hii ni baada ya kuchukua magari manne aina ya pickup iliyokuwa ikisafirisha miraa hadi Somalia ambayo maafisa hao wa polisi walikuwa wanafuata. Haya yanajiri huku watu watatu wakiuawa hapo jana katika vita vya kijamii vinavyoendelea kukithiri katika kaunti ya Mandera. Mwezi huu pekee umeshuhudia takriban watu 13 kuuawa. Tarehe 15 watu watano waliouawa na wengine watano kuuguza majeraha kilomita 2 karibu na eneo ambalo limekuwa kitovu cha mashambulizi hayo, eneo la Rhamu. Na hapo jana watu watatu waliuawa huku wengine watatu ambao ni watoto wakiendelea kuuguza majeraha katika hospitali moja hapa jijini Nairobi.
I do not understand, can never apprehend what purpose it will serve for pregnant women or children to be executed.
Ni mvutano ambao umekuwa kutoka jadi miaka 1984, jamii mbili za Degodia na Gari zikizozana kufuatia ardhi na maeneo ya malisho.
A very sad position. People have turned to become animals rather than human beings.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na kwenye taarifa za maandamano ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma, Franco Teno anatupa taarifa mbalimbali kuhusu maandamano hayo ambayo wanafunzi wa vyuo hivyo walilemaza shughuli katika maeneo mbalimbali nchini kwa kile ambacho wamekitaja kuwa shinikizo za kumtaka waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi ajiuzulu endapo ada zao hazitapunguzwa kwa 50%. Hii ni baada ya serikali kubaki kimya baada ya notisi kumradhi walioitoa ya siku 10 kukamilika.
Chuo Kikuu cha Maseno, wanafunzi wakiongozwa na viongozi wao walijimwaya mwaya barabarani wakiitikia wito wa kuandamana kwa wanafunzi wote wa vyuo vikuu vya umma kupinga nyongeza maradufu ya ada zao. Mjini Nakuru, wanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton walikabiliana na polisi. Maafisa hao wa usalama walikatiza maandamano yao ambayo yalienda sambamba na wenzao kutoka vyuo vingine vikuu nchini.
People cannot clear fees in time. Most people are deferring.
Mjini Eldoret, wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi Bewa Kuu eneo la Kesses wakawa barabarani kama wenzao kote nchini. Jijini Nairobi, makabiliano baina ya wanafunzi na maafisa wa kuzuia ghasia. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi walijumuika na wenzao wa chuo cha Egerton wa Bewa la Nairobi kutimiza maazimio yao. Barabara hii ni barabara ya University Way ambapo kama unavyoona ni kwamba barabara imefungwa na wenye magari waliodiriki kutumia barabara hii walirushiwa mawe, hali ambayo iliwalazimu polisi kutumia vitoa machozi kwa wanafunzi hao walioasi shughuli za masomo na hivyo kuwapa mapumziko wafanyikazi pamoja na wahadhiri kwa siku nzima.
This effort should be directed to the Al-Shabaab, to the criminal people, not to be directed to the innocent souls, these young souls, these students.
Maandamano hayo yanaripotiwa kuwa yalifanyika kote nchini, wanafunzi wakimshutumu waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi kwa kuendelea kusalia kimya huku wakikumbana na masaibu ya nyongeza maradufu ya ada za masomo, huku Mikopo wanayopokea kutoka kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB ikisalia pale pale. Franco Otieno, KTN Leo, barabara ya University Way, Nairobi.
Na baada ya mwanasheria mkuu hapo jana kuwataja baadhi ya waliokuwa viongozi serikalini akiwalaumu kwa yaliyotendeka hadi Kenya kujikuta inalipa shilingi bilioni 1.5 ya miradi ya Anglo Leasing, baadhi yao wametuma taarifa zao kwa meza ya habari ya KTN. Kwenye taarifa ya Seneta Amos Wako ambaye kwa sasa yuko nchini Uswizi kwa mkutano wa Umoja wa Mataifa, alikubaliana na taarifa ya Githu Muigai, lakini alishangazwa na jinsi hana imani na afisi aliyomwachia. Kulingana na Wako, alimwachia ushahidi wa kutosha ambao ulisaidia kuwasilisha kesi Uingereza. Ameendelea kusema ilikuwa jukumu la mwanasheria mkuu kutekeleza wajibu huo kikatiba na kwamba chochote kililotokea baada ya Agosti mwaka 2011 wakati alipostaafu yalitokea chini ya uangalizi wake. Kwingineko, polisi katika kaunti ya Mombasa wamenasa bidhaa zinazotengezwa kwa njia haramu kisha zinabandikwa chapa ya kuthibitisha kuwa ni bora kutoka kwa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini, yani KEBS. Mamia ya lita ya jika ambazo ni gushi na chupa za pombe zilinaswa sehemu ya Kadongo katika mtaa wa Mishomoroni huko Kisauni, Mombasa. Maswali ibuka ni jinsi wafanyi biashara hao walaghai wanapata chapa hizo kutoka kwa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini, yani KEBS, ambazo zinaidhinisha bidhaa kama pombe ambazo zimesababisha vifo humu nchini. John Juma na taarifa hiyo.
Eneo la Kadongo, mtaa wa Mshomoroni, Mombasa, ndiko polisi waligundua biashara haramu ya kuunda bidhaa bandia za Jik na Tos miongoni mwa bidhaa nyinginezo, bidhaa ambazo zinaundwa bila vipimo bora kuzingatiwa na zinao uwezo wa kuchibua ngozi au kusababisha athari mbalimbali kiafya. Japo zimeundwa kijua kali ndani ya chumba cha kukodisha, bidhaa hizo zimefungwa vizuri kwenye plastiki zilizopigwa chapa za kampuni halisi za kuzitengeneza. Isitoshe, zimewekewa chapa kutoka kwa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini, Kenya Bureau of Standards. Hii ikiwa ni ujanja wa kupofusha na kupumbaza wanunuzi kuwa ni bidhaa halali, lakini sivyo.
All their products appear to be certified by KEBS.
Kadhalika, kupatikana kwa chupa za pombe zinatia hofu zaidi kuwa huenda washukiwa wanaunda pombe bandia, hali ambayo ni tishio kubwa kwa wanywaji pombe.
They were going to manufacture or distill the trigger liquor next.
Kando na mshukiwa mmoja aliyekamatwa, polisi wanamsaka mshukiwa mkuu aliyetambuliwa kuwa mama mmiliki wa biashara hii. Maswali ibuka ni vipi wanunuzi wataweza kutofautisha bidhaa halali zenye chapa halisi kutoka kwa kampuni na hata kutoka kwa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa.
The regional office of KEBS and my office are cooperating in Kisauni to eradicate this.
John Juma, KTN, Mombasa.
Kitumbua hakijaingia mchanga. Hii ndiyo kauli ya tume ya ardhi kutokana na mzozo kati yao na waziri wa ardhi Charity Ngilu. Tume hiyo imedokeza kuwa tofauti zilizopo hivi sasa huenda zikafikia kikomo wakati wowote kuanzia sasa. Wanachama hao walikuwa wakizungumza katika hafla ya kuzinduliwa kwa jopo la kusimamia sheria za usimamizi wa mizozo wa ardhi ya miaka tangu jadi.
Kwa muda sasa kumekuwepo na uhasama kati ya waziri wa ardhi Charity Ngilu na tume ya ardhi, mara kwa mara wakihitilifiana sio tu katika kutoa huduma kwa Wakenya bali hata majukumu waliotwikwa. Na kwa kuwa siku zote wapiganapo fahali wawili nyasi ndiyo huumia, Wakenya wamejipata kubanwa katika tofauti zilizopo. Sasa tume ya ardhi imedokeza kwamba kitumbua bado hakijaingia mchanga na kuwa tofauti zilizopo huenda zikafikia kikomo wakati wote kuanzia sasa.
You can see in the commission the way it is having problems with executing the mandate, and you are not likely to have an easy time.
What we are going to do is to have our disagreement sorted out, because I don't think it is in anybody's interest that we keep forever complaining about each other.
Malumbano na cheche za maneno ndio yamekuwa yakizonga Wizara ya Ardhi, ya hivi punde yakiwa ni notisi ya kusimamishwa kwa huduma kwa umma iliyokamilika hapo jana, lakini itakumbukwa hata Rais Uhuru Kenyatta amewahi kuwaita katika Ikulu kujaribu kuwapatanisha. Ni matumaini ambayo huenda yakaleta mafanikio katika Wizara ya Ardhi, lakini kipindi cha Tume ya Ardhi kinatazamiwa kukamilika katika miezi 10 ijayo. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Kutoka mahakamani, mahakama ya juu hii leo kupitia Jaji George Odunga imetoa amri ya kusimamishwa kwa agizo lililotolewa hapo awali na Inspekta Mkuu wa Polisi David Kimaiyo kuhusiana na magari yaliyotandazwa utandu mweusi kwenye vioo vyake maarufu kama tint. Kupitia kesi iliyofikishwa katika mahakama ya juu na mmoja wa wamiliki wa magari ya kibinafsi kwa jina la Akich Okola, kwa kile alichodai kuwa wamiliki wa magari ya kibinafsi wamekuwa wakisumbuliwa na maafisa wa polisi kutoka kwa kitengo cha trafiki na kuwa ni waziri wa uchukuzi pekee anayefaa kutoa agizo kama hilo. Kesi hiyo inatazamiwa kusikizwa mnamo Juni tarehe 29 baadaye mwaka huu. Katika mkusanyiko wa taarifa za kaunti, daktari mkuu wa upasuaji mjini Meru ameuawa baada ya kutekwa nyara. Na kwingineko, wakazi wa Mavoko na Embakasi katika kaunti ya Machakos wapoteza mifugo baada ya simba kuvamia maboma yao.
Daktari mmoja wa upasuaji mjini Meru ameuawa na mwili wake kutupwa njiani. Daktari huyo ambaye mwili wake ulipatikana ukiwa umekatwakatwa aliuawa kisha kutupwa karibu na shule moja ya msingi. Gari lake lilipatikana likiwa na damu na vioo vyake vikiwa vimeharibiwa. Hakuna kilichoibwa kutoka kwa daktari huyo ambaye inadaiwa alitekwa nyara kabla ya kuuawa. Kwingineko, wenyeji wa eneo la Mavoko wamekumbwa na wasiwasi baada ya mifugo wao kuuliwa na simba wawili waliovamia maboma yao usiku wa kuamkia leo. Wenyeji wameripoti kuamshwa na kisa hicho mwendo saa 7 usiku. Mifugo 9 ikiwemo kondoo na ng'ombe waliuliwa na simba hao. Wizara ya Kilimo imepiga marufuku uagizaji wa mbegu za mahindi kutoka nchi zingine kama njia ya kuzuia kuenea zaidi kwa ugonjwa unaoathiri mahindi. Kwa mujibu wa huduma ya kukagua afya ya mimea nchini, mahindi yote yatakayoletwa nchini yatafanyiwa uchunguzi kabla ya kuruhusiwa ili kuepusha na maradhi yanayokumba mahindi. Na baadhi ya waumini wa kanisa la APCA wametishia kufika mahakamani kupinga uamuzi wa kuondolewa kwa mwenyekiti wao. Waumini hao wamefanya maandamano kutaka kurudishwa mara moja mamlakani kwa mwenyekiti huyo, la sivyo wachukue hatua. Agnes Penda, KTN Leo.
Na mtazamaji, na turejelea taarifa ambayo tulikuwa tumeiangazia kidogo hapo awali, ni kwamba chuma kimotoni kwa baadhi ya vyombo vya habari, haswa vituo vya redio ambavyo hupenda kupeperusha vipindi vyenye mijadala ya ngono humu nchini, hususan nyakati za asubuhi. Onyo hili limetoka kwa Baraza la Vyombo vya Habari ambalo limeongezea kusema kuwa wamekuwa wakipokea malalamishi kutoka kwa baadhi ya wazazi na kwamba vipindi hivyo vinapeperushwa nyakati za asubuhi vinachangia pakubwa katika utovu wa maadili kwa jamii, haswa watoto. Baraza hilo limesema kuwa vituo husika vitapata adhabu kali.
We have the dichotomous view of a journalist in our country. And if, for example, Mwalimu King'ang'i made a comment, in a matter of 10 minutes, he has over 1,000 followers and comments. How do we approach the issue of ensuring that you are a personality in the media house and you maintain your personality in the social site? You can behave so well when you're in the media house, and you can behave in a reckless manner when you're out of that media house.
Michezo. Licha ya kutokuwa na uzoefu wa mashindano ya kimataifa, timu za mbio za mita 200 na zile za mita 400 kupokezana vijiti zitawakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia nchini Bahamas. Wanariadha hao wana matumaini ya kufanya vema baada ya kujinoa makali katika uwanja wa Kasarani tayari kwa mashindano hayo.
Baada ya kuuguza jeraha kwa takriban mwaka mmoja, Stephen Barasa ni mojawapo ya wanariadha wa mbio fupi watakaowakilisha Kenya katika makala ya kwanza ya mashindano ya mbio za kupokezana vijiti nchini Bahamas. Barasa atashiriki mbio za mita 200 kupokezana vijiti.
Anything can happen. It's anyone's game. So for us Kenyans, for the 4x4 first, we are hoping to get to the final.
Then we can start talking about the medal.
Upinzani unatarajiwa kutoka nchi zilizostawi kama Jamaica na Marekani, japo Barasa hana kiwewe. Timu hiyo ya mita 200 kupokezana vijiti pia itamjumuisha Walter Moenga kutoka idara ya majeshi, Tony Chirchir na Calvin Katanta, wote wakiwa wamejawa na matumaini ya kuandikisha matokeo ya kuridhisha. Baada ya kujumuishwa katika kikosi cha Kenya katika dakika za mwisho, timu ya mbio za mita 400 kupokezana vijiti inaelewa kibarua kinachowasubiri nchini Bahamas, kama anavyoelezea Solomon Boga ambaye aliorodheshwa katika timu ya Kenya kwa mara ya pili.
Our best foot is forward, and we're going to do our best. If our best is good enough, then I'm sure I'm going to win as a team.
Wengine katika timu ya mbio za mita 400 kupokezana kijiti ni Alex Sampao, Vincent Koskei, Boniface Mucheru na Mark Mutai ambaye pia ni nahodha wa kikosi cha Kenya. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Zaidi ya chipukizi wenye talanta 200 hii leo walihitimu kwenye awamu ya kwanza ya kuwatuza waliofuzu kwenye chuo cha kitaifa cha kukuza vipaji. Wachezaji wa michezo tofauti wamekuwa masomoni kwa muda wa miezi 6 ambayo pia ilijumuisha masomo yanayolenga itikadi za kijamii na kuwatayarisha chipukizi hao ambao pia ni weledi wa michezo mbalimbali kama vile soka, voliboli, raga, sanaa za kuigiza, uimbaji na nyingine nyingi. Waziri wa michezo na sanaa Daktari Hassan Wario, kando na kuwatuza vyeti mahafala hao, alitoa nafasi hiyo kuonya mashirika ya michezo dhidi ya kufuja fedha za umma.
You're going to register anew by this August. We are going to check all your accounts. Make sure that money goes to the sport that you said you're supporting.
That the trainers have used opportunities during the training to inculcate values that have significantly contributed to national integration, peace education, and prevention of illnesses like HIV among young people in this country.